Leo tuko na
Kazi Jitu, mtoto wa Kawe. Ukija hapa stendi mpya kwenye majengo haya mapya unanikuta. Hata kama unipate kwenye simu yangu, njoo hapa ulizia Bigi unanipata.
bwana, tuko na Kazi. Tunatamani tupige naye stori za mambo mawili matatu, imekuwaje tumekutana naye huku Kawe. Tunatamani kujua sana vitu vingi kutoka kwa Kazi. Kazi, mambo vipi?
Bana poa, kwema.
Kwema. Umepotea kwenye tasnia ya uigizaji, hatuoni kazi zako. Imekuwaje?
Yaani sasa hivi sijapotea, sema sasa hivi mabosi wetu sasa hivi Waarabu wanatunyonya. Yaani Waarabu sasa hivi wanatunyonya. Sasa hivi tumeamua tuingie kwenye YouTube, Instagram, Facebook, ndio sasa hivi kidogo inatulipa. Yaani sikufichi dadangu. Mimi kama Kazi Jitu hapa naongea, mtoto wa Kawe, na director yangu mkubwa sasa hivi anaitwa Yoso Mashoti, ndio ambao ananibeba sana mimi. Mimi sijapotea.
Kwa hiyo Kazi, hapa tulipo tutegemee kuna kazi kubwa inakuja mbele yetu au tutegemee nini kutoka kwako?
Yaani mimi kazi nyingi sana zipo. Yaani kazi nyingi sana zipo. Msanii siku zote lazima ajishughulishe na vitu vingi. Mimi nipo kwenye madaladala. Nikitoka mtu akinifuata, kwa mfano kama nyie mmenifuata, naingia kwenye sanaa.
Unaiongeleaje sanaa ya uigizaji kwa sasa hivi na ukifananisha na zamani kipindi wewe ulivyokuwa unaigiza?
Sasa hivi bwana, uongo zambi, YouTube inatulipa. Yaani kwa ukweli kabisa dada yangu, YouTube inatulipa. YouTube, Instagram, Facebook inatulipa.
Ni msanii gani ambaye kwa sasa unaona yuko bega kwa bega na wewe au ambaye kwa sasa hivi unafanya naye kazi?
Mimi hapa naofanya naye kazi sana Harmonize Rajabu, mtoto anachingwea. Harmonize kwenye nyimbo yangu mimi nilofanya naye kazi I'm single, familia. Mwenyewe ananiita mimi familia na yeye mwenyewe familia.
Msingo ya Harmonize. Yeah. Vipi pale uliokota maokoto mengi au ile kazi ilikuwaje kuwaje?
Yaani mdogo wangu, lakini hana mabaya. Niliokota. Nilipiga 900. 900 sikufichi. Nilipiga kazi moja ya usiku tu, lakini nikapiga 900. Na akanirudisha na gari mpaka hapa nyumbani, kanifuata hapa Kawe, hapo mwenyewe akanirudisha hapa Kawe. Lakini nikapiga 900, kula nimekula, kuvaa nimevaa, na mavazi bado ninayo ya msingo.
Kupitia ile kazi ya Msingo kufanya ya Harmonize, imekuletea fursa gani kwa wasanii wengine labda walikupigia simu kutaka ufanye nao kazi pia?
Ndio maana amenikubali kwa sababu nimefanya kazi nzuri, sijafanya kazi mbaya. Sijafanya kazi mbaya, ndio maana wasanii wengine wamenikubali, ndio maana wananitafuta, wananifuata mpaka Kawe. Nipo hapa wananipigia simu. Nashukuru sana na namshukuru. Ana baya Harmonize kwangu mimi. Yaani yule ndo kaninyanyua mimi. Harmonize Rajabu.
Kwa sisi wa mashabiki zako ambaye tulikuwa tunafuatilia kazi zako kutokea zamani mpaka hapa sasa hivi, unatuahidi nini? Maana tuko tunatamaki, tunatamani kuona kazi mpya kutoka kwako. Unatuahidi lini au ni muda gani tuweze kuona kazi mpya?
Mimi baada ya mwezi huu hapa, yaani hata miezi miwili kwanza haifiki hata miezi miwili. Mwezi huu inatoka kazi moja inaitwa Yoso Mashoti. Utaniona mimi mwenyewe. Au ukitaka kuangalia kazi ya mwanzo inaitwa Kirungu Mtaji, mtaniona mimi. Au Sheria ya Kijiji. Ingieni kwenye YouTube, Instagram mnaniona. Lakini kazi ya sasa hivi inatoka mwezi huu. Washabiki zangu, nashukuru sana yani kwa kuangalia kazi zangu. Na angalieni tena kazi yangu inaotoka mwezi huu.
Zamani ulikuwa unafanya kazi sana na Mzee Majuto. Kwa unavyoangalia tasnia ya sasa, ni msanii gani ambaye ameenda kuvaa viatu vya Mzee Majuto?
Sasa hivi msanii aloingia kwenye kuvaa viatu vya Mzee Majuto ni mtoto wake anaitwa Bilali. Huyo Bilali huyo anakuja kama mzee. Yule anaitwa King Majuto. Yule ni hatari, yule anaitwa King Majuto. Yule ni hatari, ni mtoto wake.
Hiyo ndo atavaa viatu vya mzee wake, na hamna mtu wote wa kumfikia yule.
Kazi anatuahidi tuweze kujiandaa na kazi zake nyingi. Ana kazi nyingi sana zinakuja mbele hapo, kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Kula.
Kazi anasema hajakaa kizembe, ameandaa bonge la kazi linakuja hapo mbele.
Ya.
Kwenye hiyo kazi yako una msanii gani mkubwa mkubwa ambaye yupo huko?
Da, mimi hapa bana sikufichi dadangu. Mimi msanii wangu mkubwa Masele Chapombe anawe yule kama kalewa. Masele Chapombe ambayo yule kama kalewa, ambayo mwingine anaokuja ni Chili, ambayo anaokuja ni Mtanga, ambayo kuja ni Bambo. Ambao ndio tunashoot nao. Si hatushuti kwenye mambo ya YouTube, hatushuti wasanii wengi.
Hiyo kazi yako mpya ambayo inatoka hiyo itakuwa inapatikana channel gani YouTube au inaenda kwa channel gani ili tuweze kuambia mashabiki zako waanze kukufuatilia?
Channel yangu bwana itapatikana Boss Kwezi TV. Boss Kwezi TV. Naomba mnipongeze ndugu zangu.
Bwana Kazi, wewe una kiwanja?
Mimi na kiwanja na nyumba na mtoto. Mke wangu nimeachana naye. Aliniona mimi mtu mmoja kwanza mrefu. Maana ukisema mfupi unakosea. Akaniona mimi mrefu. Kwanza nilikuwa napigwa kama kitenesi. Maana mke wangu akawa mrefu, maana afu bonge. Nikawa napigwa. Yupo kama wewe ujue. Lakini nikawa napigwa kweli hata.
Kwa hiyo sababu ya mke wako kuwa anakupiga na kukuonea ndo sababu ya nyewe kuachana?
Kwanza anachelewa nyumbani, hasa naenda kushuti. Namwaga vizuri, nachelewa kurudi. Sasa unafikiri inakuwaje sasa? Hata kama wewe. Kwa hiyo hapo si unaweza kunikunja hapo. Au unaonaje?
Naona sawa.
Unaona sawa? Kwa maana unaona sawa kunikunja? Kwa maana wenyewe wanawake wenyewe mna nani? Mnashirikiana, mna ushirikiano yani. Si ndio? Au
Una neno gani la kumwambia mke wako huko aliko?
mimi mke wangu mimi naomba tu asinikunje. Kwa sababu mimi ni mpole. Kwa sababu mwenyewe nipo kama kitenesi. Sasa yeye mwenyewe yupo mrefu.
Haya bwana, ndugu mpenzi wa Boss Kwezi TV, naona tuishie hapa na bwana Kazi. Kiukweli leo tumeweza kuburudika kuongea na Kazi. Cha kuwashauri ni kwamba msiache kumfuatilia, ana kazi zake mpya nyingi sana zinakuja.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, tusiache kumfuatilia Kazi. Hajapotea kama anavyosema, hajapotea ila amepumzika akiwa anatuandalia kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Ndugu mpenzi wa Boss Kwezi TV, usiache kutufuatilia kupitia channel yetu ya Boss Kwezi TV.
Naitwa Kazi Kawe mwisho ndo makazi, bonge la msanii vituko ndo naniamini. Napenda watazamaji wenzangu muweze kuangalia Boss Kwezi TV, kuangalia vituko vyangu. Mimi ni Kazi toleo la kati. Ukisema toleo la mwisho unakosea. Unakosea. Sema toleo la kati. Na Watanzania wote wanunue viwanja kwa Boss Kwezi. Viwanja vya uhakika, viwanja havina maji, viwanja havina mitaro. Viwanja kwanza ile ukiangalia kwanza hata gari yenyewe inapita. Boss Kwezi ndio habari ya mjini.